Upendo wa Kristu tutumikie na kuwajibika, ndio salamu pekee inayotumiwa siku ya leo katika shangwe hizi za kina mama hapa katika viwanja vya Benjamin William Mkapa Temeke jijini Dar es Salaam, ambapo yanafanyika maadhimisho ya kilele cha jubilei ya miaka 50, jubilei ya dhahabu ya WAWATA nchini Tanzania, wanawake wa Katoliki Tanzania. Na bado tupo hapa na baadhi ya mama zetu, Tuna baadhi ya vijana hapa WAWATA chipukizi, bado tunaendelea kupiga story, bado tunaendelea kuongea mawili matatu, kujua vizuri yapi yanayojiri ndani ya WAWATA. Kwa hiyo tuko na wakina mama wenyewe hapa ambao ni wana WAWATA halisi. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa upendo wa Kristo.
Tumtumikie na kuwajibika bila kuchoka.
Asante sana, hongera sana na umependeza sana.
Asante, nashukuru.
Na hongereni sana kwa kutimiza jubilei ya miaka 50.
Asante sana.
Na wakati WAWATA inaanzishwa kwa historia ilianza mwaka 1972.
Ndio.
Tayari ulishakuwepo mtoto mtakatifu pale ama bado bado ulishakuwepo?
Nilishakuwepo.
Kwa hiyo unaifahamu vizuri historia ya WAWATA au ulikutana nayo tu wakati mnaendelea ku
Nakutana nayo na tunaendelea kuienzi mpaka leo.
Amina. Na tangu umejiunga na WAWATA kwa binafsi yako ukitizama unaona kuna yapi Mwenyezi Mungu amekuepusha nayo? Kuna mema yapi, baraka zipi ambazo umezipata tangu ulipojiunga na utume huu wa WAWATA?
Tangu tulivyojiunga na huu utume wa WAWATA, kwa kweli inapendeza, hasa kwa kusali pamoja, kuwalea wa seminari ambao ni mapadri wetu ambao wajao. Kwa hiyo tunakuwa na moyo sana kwa kujitolea.
Amina. Lakini pia tumeona leo kuna wageni mbalimbali ambao wametoka majimbo tofauti tofauti, ametoka majimbo huko mpaka Kigoma huko. Wewe ni nyumbani ni wapi ambapo ulipowaona kidogo ukasema kidogo ukakumbuka mbali?
Mimi nimetoka jimbo la Morogoro, parokia Kigango cha Mtakatifu Yuda Tadei Kiharaka.
Ndio.
Nilikuwa naishi Mburahati lakini nikahama, na nilivyowaona wenzangu wamekuja kutoka mbali, ikabidi na sisi tujiunge, tusiwe mbali, tusiwe nyuma.
Hongera sana, hongera sana. Lakini pia leo tuliona Baba Askofu aliongelea katika homilia yake kwamba kina mama mmekuwa ni muhimili mkubwa sana katika kanisa.
Kabisa.
Tupeni hizo siri, Ni kipi mnachotumia? Ni hizo pesa kwanza za kuliimarisha kanisa Katoliki huwa mnazichimba wapi?
Ni umoja.
Ili kusudi tuwaambie nasi wakina baba nao waweze kwenda kuzi.
Ni umoja na upendo na kuaminiana.
Naam, lakini pia alisema muweze kuombea pia wakina baba. Je, huwa una utaratibu nyumbani wa kumuombea baba pale?
Sio baba mmoja tu, unawaombea wa baba wote. Unawaombea wa baba wote. Yoyote yule ambao unaona mwenzako ana kikwazo, lazima umuombee.
Amina. Asante sana, kushukuru sana. Na basi mtazamaji, tunaendelea na mahojiano na baadhi ya WAWATA, wanawake wa Katoliki Tanzania kutoka majimbo mbalimbali hapa katika viwanja vya Benjamin William Mkapa. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa upendo wa Kristo.
Tumtumikie na kuwajibika bila kuchoka.
Amina. Majina yako na parokia unayotokea na jimbo pia unalotokea.
Majina yangu naitwa Happiness Kimati, natokea jimbo la Morogoro, parokia ya Mtakatifu Yuda Tadei.
Yuda Tadei. Kwa hiyo umefunga safari kutoka Morogoro mpaka kufika hapa Dar es Salaam. Hongereni sana.
Asante sana.
Na kwa utume wa Morogoro WAWATA ukilinganisha na majimbo mengine ukoje? WAWATA wana Morogoro wana kipi cha ziada ambacho sisi wengine labda tukisikia Morogoro tunajua kuna kitu fulani cha ziada ambacho kipo Morogoro?
Ni mshikamano na upendo.
Ndio siri kubwa ya mafanikio ya WAWATA Morogoro.
Ndiyo.
Lakini pia hata mapokeo ya baadhi ya waamini au mapokeo ya baadhi ya wanawake katika jimbo la Morogoro. Je, WAWATA wapo wanawake wasioelewa kuhusu WAWATA kabisa au wote wanaelewa na wanapenda WAWATA?
Ndiyo, wapo, ila ni WAWATA ambao wasiojitambua, ila wapo WAWATA ambao wanakaojitambua na kutimiza wajibu waliopewa, kutunza watoto wao.
Amina. Na katika kutunza watoto pia baba aliliongelea leo kuhusu swala la malezi. Kusema watoto wengi wamekuwa wakijilea wenyewe siku hizi. Wakina mama mpo mnafanya vizuri, lakini watoto malezi yanaonekana yameporomoka. Mnahisi ni wapi panapokosewa?
Ya, na changamoto ya maisha vile vile, na pia kipato kina changamoto kwenye kutafuta yale mahitaji, ambapo unaweza ukakoma kwamba wamama wengi wako wajane, wamama wengi hawana kazi, wamama wengi hawana ajira. Vile vile tu ni kumwomba tu Mungu atusaidie kuwalelea watoto tuliopewa.
Amina sana. Basi nami nikushukuru sana. Na huwa una utaratibu nyumbani pale na wa vijana labda wa kusali, kuwafundisha baadhi ya mambo kama kuna UWAKA na WAWATA chipukizi nyumbani pale?
Ndiyo, hapo ni kuwakaa nao pamoja wakati mmemaliza kula. Mkishamaliza kula unawaita watoto wote, mnasali kwa pamoja, ndipo tunaenda kulala.
Amina. Basi nikushukuru sana na hongereni sana.
Asante.
Karibuni sana Dar es Salaam.
Asante.
Asante sana. Basi huyu alikuwa ni mama kutoka Morogoro. Bado unaendelea kuwa nami Dismas Moses katika viwanja vya Benjamin Mkapa. Nyuma ya kamera ni director Kisoki. Asante.